Nini kitanionyesha mpendwa sasa hivi nahitaji dua, sihitaji kuwekewa tu mikono?
Signs that will show you you need supplication.
Moja, ukiona haustahili.
When you see you don't deserve.
Kwa vigezo hata vya nje namna hii unaona hii sitoboi.
With all the criteria and qualifications you see this is not.
Yaani hata nikaunganisha ndugu zangu wote walio serikalini hamna mahali napita.
Even if I connect all my people in the government, I cannot make it.
Yaani hii ilivyokaa hii, hata nikaonga nikatoa mabilioni ya pesa sipiti.
The way it is, even if I give people bribe, I give money, I cannot make it.
Yaani hii nikitazama nikaangalia vizuri, nikichakata karata nikaangalia, hakuna namna nastahili kupata hii kazi.
When I look at it in the shuffle of the cards, I see there is no way out.
Basi nahitaji dua, kusii kupita kawaida, rehema zenye madai.
Then I need supplication to make petitions beyond measure. Mercies, mercies with claims.
Jambo la pili, unapoona kushindwa
The second sign, when you see failing,
na hauhitaji aibu,
when you see failing and you are not ashamed,
hauhitaji.
you don't need to feel shame.
Unaona hii lazima nitashindwa
You see this, I'm going to fail and I'll be put to shame.
na nitaaibika, lakini sitaki kushindwa na sitaki aibu, ingawa niko kwenye state ya kushindwa
But I don't like to fail and I don't like to be put to shame. Although in a state of failing and being put to shame,
na kuaibika. Umewahi kufika kwenye maisha mahali ambapo unaona ndo umeshindwa,
have you come to a point to find yourself a failure?
na hii kushindwa kwako kutakuletea aibu,
And this failing will bring to you shame.
na wewe hautaki kushindwa na hutaki aibu.
And you don't like to fail. You don't like to be put to shame.
Kwenye hali ya namna hiyo moyo wako unauma.
In such a situation, your heart,
Badala ya kujifungia ndani na kulia, ni afadhali uyageuze hayo machozi ya uchungu uyaelekeze mbele za Bwana kwa dua, kumsihi Mungu ya kwamba Bwana, usiruhusu mimi mtumishi wako nikayapitia haya wanaonikusudia kuyapitia.
instead of locking yourself in to cry, it's better for you to get petition and supplications.
Umewahi kufika mahali unaona kuna kushindwa mbele yako,
Have you come to a point you find there is a failing ahead of you?
na si tu kuna kushindwa, na kuna aibu inayokuja mbele yako,
Not only there is a failing ahead of you, but there is a shame coming.
lakini kwa kweli haupo tayari kushindwa.
But surely you are not prepared for that.
Inaweza kawa ni kesho asubuhi, inaweza kawa ni sekunde mbili kabla, inaweza kawa ndo mwaka wenyewe huu, and ukitazama unaona kana kwamba I'm about to give it, and there is a shame that is coming.
Even in the morning, it might be a few seconds before. It might be it's this year. Unaona kabisa kwamba ninakwenda kushindwa na kuna aibu.
Hiki ndio kimemsaidia Daudi katika vita zote. Kuna vita alikuwa anaenda Akiangalia anaona hii inatandikwa, lakini unamsikia anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. A man was beyond intercessor. He knows how to do what we call supplications.
This is what helped David. In all situations, you see him saying, my God is my shepherd, I shall not want.
Kwa hiyo wakati watu wanamwangalia Daudi wanasema ndio mwisho wake, Daudi anasema hamjajua, I know, mimi aibu haitaingia.
Pass through.
Aibu.
When people look at David saying he's going to fail, say, I know, this shame won't come to me.
Hey, aibu kwangu haitaingia. Yaani mkitegemea nishindwe, hamwezi kuona kushindwa kwangu.
You expected me to fail, you won't see me fail.
I have a secret. I know how to please him when he is angry with me.
Ninajua namna ya kumfurahisha hata katika hasira yake ya juu.
Najua namna ambavyo naweza nikamsihi akaniletea hata majeshi yasiyoonekana.
I know how I can make petition to bring me invisible arms.
Unseen armies. David was a man of supplications.
Daudi alikuwa ni mtu wa dua.
He knows how.
Alijua namna ya kuomba dua.
Ndio maana Zaburi ya 51 tu sio sala ya toba. Zaburi ya 51 ni dua, ni maombi ya kusihi.
That's why Psalm 51 is not just a prayer of repentance, it's supplication.
Katikati ya toba anasema hivi, unirejeshe na furaha ya wokovu.
Amidst repentance, it says, restore to me the joy of my,
Unitengemeze kwa roho ya wepesi. Yani ni toba yenye madai ndani yake.
that is repentance.
That means I am repenting but I have a request within repentance.
So it's a repentance with a claim inside of it. I repent and I have requests.
Yani ninatubu na sihitaji rehema za Mungu,
I repent and need grace of God.
lakini wakati huo huo sitapigwa mbele ya maadui.
At the same time, I won't run from my enemies.
Umewahi kufika mahali ambapo unaona kushindwa na aibu mbele yako?
Have you reached a situation you see failing and the shame ahead of you?
Unahitaji kitu kinachoitwa dua.
You need what you call supplication.
Alama ya tatu ya kwamba unahitaji dua.
The third sign that you need supplication.
Unapoona umefikia pointi ya mwisho, unapoona umefika pointi ya mwisho,
When you reach the last point,
yani kuna mahali kwenye maisha ukifikiria this last point is a climax.
there's a point in life unaofikiria unasema sasa hii ni basi.
Kesho ndo unatakiwa ulipe ada na hela una.
Tomorrow you have to pay school fees, you have no cash.
Ni ama ushindwe kulipa upoteze chuo,
Is either you fail to pay, you lose your studies,
ama uombe Mungu afanye. Sasa usipige tu magoti, Baba niko hapa mbele zako, mtoto wako nasali Goba Center, Baba asante. Hey, my God.
and you make a shallow prayer.
If you find yourself you are in a last point,
Unapojikuta upo katika hali ya mwisho, ile hali ya mwisho kabisa.
the last point, the last point. Wengi wanajikuta kwenye last point kwenye ndoa zao, badala ya kuanza kuingia kwenye dua wanaanza uchungu, wanaumia moyoni, wanakaa, wanalia, wanatafuta mtu wa kuwafariji.
People find the last point in their marriage.
Wewe, that's the end of you. Umemsii Mungu vya kutosha kweli juu ya hali unayopitia, au na mifungo tu, na mifungo yenyewe ni ya kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, wala hujapata muda wa kuomba.
You've asked God enough for what you're passing through. With the fasting, no time to pray.
Unangoja saa 12 net,
You are waiting up to 6 p.m. exactly on the dot.
saa 12 net. Kwanza ikishafika saa 12 kamili umeshashiba, sema amina. Yaani ikishafika 00 kabla haijahamia moja, you are full. Hapo haijafika nini? Haijafika moja, you are completely full. Alafu unasema nimekuwa kwa siku 30.
And you said, I've been fasting for 30 days.
Shaka kaka kaka kaka. Mwaka huu Bwana atafanya jambo. Wewe tumekuita usiku wa leo, at least sasa ufidie yale masaa ambayo haukuomba, yale masaa ambayo haukumwendea Bwana. Lakini unamaliza maombi unasema, yani tulikuwa na maombi kwa kweli, yani huu mwaka tumeutoboa, sema amina. Yani huu mwaka mwezi wa 6 wote mimi nilikuwa mfungo, hata kabisa tumefunga na kanisa. Haya, mfungo ulikuwa unaomba saa 9, zingine umepitiwa. Unashtuka saa 2 asubuhi unasema Mungu wangu, ngoja niarudie tu maombi kwa imani. Nayarudia kwa Mungu anakuangalia anasema, my friend, ngoja niarudie tu maombi mtumishi aliyoyaongoza. Alafu unasema ulivyo sasa, unasema unajibu. Hapo wengine hapa hata sio imani mnazo, ni misisimuko. Ingawa maombi yalikuwa yalipitisha, nikazisikia nguvu za Mungu zikanigusa na mimi nikapokea. Mungu anasema kweli, kweli kweli kweli, kweli. Punga mkono wako namna hii. Nataka nikwambie jambo moja la muhimu.
I want
Ukishafika kwenye kiwango,
to tell you one important thing. When you reach a situation,
ukifika kwenye kiwango ambacho umefika pointi ya mwisho, ya mwisho kabisa,
when you reach at the end of the dimensions,
yani hakuna hitimisho lingine, hakuna chochote, aise, unahitaji kumsii Mungu. Yeah.
when you reach the point of no return, you need to make petition.
Unahitaji dua.
You need to make petition.
Unahitaji dua.
You need to make petition.
Unahitaji dua.
You need
Dua inafanya kazi hata kwenye ulimwengu wa giza. Kuna watu wanajua namna ya kumtekenya shetani mahali anatakiwa kutekenywa.
petition works even the world of darkness. People know how to tickle Satan.
Wanajua namna ya kumgusa moyo shetani na kuambia hata kama unajidai humkubali, mwaka huu utamwambia kura yangu unayo, unayo, unayo.
They know how to tickle Satan to the point, even if you don't accept him, you say this year.
Maana anaenda anachinja na ngamia,
Because they go and even slaughter a camel.
anaenda anafanya kafara zote, anahakikisha ya kwamba kuna maombi na kuambia hata wachawi wenyewe. Kumbuka walipokuwa wanamuita Baali mungu wao, walikuwa wanajichanja hadi kwa chane, wanajichanja hadi we, ili wamsii yule mungu wa Baali atokee, ili wabidi wajikatekate.
Remember, there are prayers, even when they, for them to make petition for God of Baal to show up, that to cut themselves.
Nisikilize hivi, unajua kuna wachawi wengine ili wakuloge lazima wafunge na kuomba. They have to fast.
Do you know, for some wizards to bewitch you, they have to fast.
Waache chakula siku 4
They have to stop eating for 4 days so as to bewitch you.
ili wakupate wewe. Alafu wewe unayelogwa huwezi hata masaa 12.
The one who have been bewitched, you can't even fast for you.
Yaani wewe unayelogwa hata masaa 12 hufiki.
The one who is bewitched, you cannot fast even for 4 hours.
Lakini ili uchawi wao ufanye kazi kwako, inawalazimu wakatae chakula kwa siku 3. Hakuna maji, hakuna chakula, hakuna chochote kwa siku 3. Hicho kifungo hakikufunga wewe, inabidi uje ufunge sijui siku ngapi.
For the wizards to bewitch you, they have to fast for 4 days. When they tie you like that, I don't know how many days you will spend to be untied.
Ukishaona umefika kwenye pointi ya mwisho
When you reach the point of no return, in your studies, in your children, in your family,
kwenye masomo yako, kwenye uzao wako, kwenye familia yako, unahitaji kitu kinachoitwa dua, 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 dua.
you need this, what we call supplication. You need what you call supplication. Supplication.
Nadhani niseme ya mwisho,
Do I have the last sign?
ukiwa una jambo la muda mrefu linalokunyima raha,
When you have a prolonged situation that does not give you comfort,
yaani ukilikumbuka linakukereketa, linakuondolea furaha yako.
when you remember that issue, it takes away your comfort, your joy.
Ukiona una jambo la muda mrefu,
When you have a chronic situation, as some things have been prayed for, you have prayed on yourself, you have even given sacrifices,
lingine umeshaombewa, umeshaomba, umeshatoa na sadaka, umeshaenda kwa manabii wakalitabiri hadi wakaliona, sema amina.
you have gone to prophets.
Yani umekwenda mahali wasema, hey, woman of God stand up. Hey, you have problem in your womb. Amen. Touch ya man of God. Pa. Unaanguka ya kwanza, unaanguka ya pili, mpaka leo miaka 7 hujapona hilo tumbo. Unahitaji kudua.
If you have a prolonged case that have been prayed over by ministers, it's still there. You need a supplication.
Unga mkono kama unanielewa kitu nasema. Yani tatizo lako mpaka linajulikana,
That means your problem is even known.
linakunyima raha,
It makes us restless.
linakusababisha Mungu wako aonekane kama ndunje.
It causes your God to be looked like a dwarf.
Yaani Mungu wako aonekane kama kakitu ambacho hakina nguvu.
Your God is looked like something powerless.
Alafu kajamaa katatizo kenyewe ukikatazama unaona kabisa ya kwamba mbona Mungu anaweza hili.
When you look at the problem, you see God can do this problem.
Na unabii nilishapokea na maombi nimeshaombewa, lakini ngoma iko pale pale haisogei.
And you receive the prophecy. And you have been prayed for.
Hali ya namna hiyo inakulazimisha ufanye kitu kinachoitwa dua.
But it's still there. This situation forces you to do what you call supplication.
Na nikwambie tu, si ni Wakristo wachache wanafika hichi kiwango, maana dua ni mahali ambapo you can touch God's heart.
I won't tell you, only few Christians reach the dimension.
Yaani unamfikisha Mungu mahali ambapo umegusa pale panapotakiwa, unamsii. Umewahi kwenda kwa baba yako, unamwambia baba naomba ada, alafu anakuambia sikupi, alafu anakuambia toka hapa, ondoka, ondoka, anakufukuza.
Supplication. You go to your father, you ask for school fees. He said, I don't give you that. Get out, get out of here.
Alafu unaenda kujipanga, nianzie wapi?
He chases you out and you go to reorganize yourself.
Nimwambieje?
How do I tell him?
Sauti inakwambia nenda kamwambie,
The voice telling you, go and tell him.
kamwahidi 1 2 3 4 5.
Go and promise him 1, 2, 3, 4.
Unatoka unaenda tena kong kong kong, ni wewe, usinisumbue.
You go out, you go.
Ah, baba samahani, wewe niruhusu tu nije na jambo jingine.
It's me. That is me. I have something else.
Unaanza kuongea jambo jingine.
You begin to talk something else.
Muulize Daudi, atakwambia. Unafikiri alisamehewa bure?
Ask it.
Anasema nitawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarudi kwako.
Ask David.
Yaani anamwambia Mungu kwenye hii toba, my friend, najipa hadi na wajibu wa kufanya.
David told God, in this repentance, I give myself responsibility.
Si nasema hiyo hapo Zaburi ya 51:13. Nitawafundisha wakosaji njia zako. Mimi nazijua ingawa nilishakosea. Nitawafundisha.
I will teach transgressors.
Na zaidi ya yote, na wenye dhambi watarejea kwako. Ni katikati ya toba anamgusa Mungu mahali anataka.
Amidst repentance is touching God.
Mungu anasema my friend Daudi, ondoka. Hata kama ulitenda dhambi 800 nimekusamehe.
So God says,
Daudi anatoka leo. Wewe kafanye kama Daudi ndio utaelewa mambo ni magumu. Utaimba sio safari tu nimeumia sana, nimekufa sana. When we read about what David was praying after sin, hey, you can realize this man knows what we call supplications.
huyo mtu tukisoma kwa namna ambayo Daudi alisali, utajua kwamba namna gani mtu huyu alikuwa anajua kwa habari ya dua.
Was not just only prayer, it was a genuine supplication before God.
Haikuwa ni maombi tu, ilikuwa ni kabisa dua.
Mungu wetu ni mzuri sana, tatizo ni kwamba hatujui namna ya kumwendea.
Our God is so good, you don't know how to approach him.
Anaweza sana, tatizo ni kwamba hatujui namna ya kumwendea.
God can do, but you don't know how to approach him.
Ukijifunza na kujua namna ya kumwendea Mungu,
If you learn how to go up to approach him,
mtu mwingine hawezi kuongea kwa habari ya Mungu juu ya maisha yako.
no one else can talk about God about your life.
Hawezi kusema chochote.
No one can say nothing at all.
Na kwa sababu wewe kwako sio historia, sio kitu cha kuhadisiwa. You know him, you know him, you have tested him.
Because to you, God is not a God of history, but you have personal encounter with him.
Mungu sio wa wote kabla hajawa wa kwako.
God is not for all unless he becomes you.
Personalize God before generalizing him. A God of generalization will never take you far, but specific God in your heart and your life can take you to generations, and your future must become bright.
Mungu.